Ili usipitwe na matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Moja kati ya taarifa kubwa kwa sasa ni kurudi kwa Haji Manara ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba Sport Club mara baada ya muda mrefu ambao tunafahamu aliweza kuondoka na kwenda kujiunga na klabu ya Yanga, huku akieleza mambo mengi ambayo yalimkuta akiwa na klabu ya Simba Sports Club. Sasa leo hii rasmi ameweza kutangaza Haji Manara kwamba ameweza kurejea ndani ya kikosi cha klabu ya Simba, na uongozi wa klabu ya Simba umeweza kumpokea kwa mikono miwili na kudai kwamba wanafahamu mchango mkubwa wa Haji Manara ambao aliuonyesha kwa kipindi chote ambacho alikuwa anafanya kazi na klabu ya Simba, na hivyo basi hawana budi kuweza kumpokea tena kwa ajili ya kuendeleza yale ambayo alikuwa ameanzisha, lakini pia alikuwa ameweza kuyafanya kwa kipindi cha muda mrefu. Lakini pia hawajaishia hapo, wamedai kwamba kila binadamu amekuwa na mapungufu yake, hivyo Haji Manara anapaswa kusamehewa na kuweza kupokelewa upya kwa ajili ya kuweza kuendelea kutimiza majukumu yake kama ambavyo wengi walikuwa wanafahamu alikuwa akitimiza. Na moja kati ya majukumu yake ambayo alikuwa akiyafanya ni kuwa msemaji wa klabu hiyo, ambapo tunafahamu nafasi yake iliweza kuchukuliwa na Ahmed Ally mara baada ya Haji Manara kuweza kuondoka ndani ya kikosi hicho cha wekundu wa Msimbazi Simba Sport Club. Sasa leo hii mara baada ya kurejea ndani ya kikosi cha klabu ya Simba Sports Club, Ahmed Ally ameweza kufunguka mazito na kumkabidhi Haji Manara ofisi ya afisa habari pamoja na msemaji wa klabu ya Simba Sports Club, ambapo Haji Manara anakwenda tena kurudi katika nafasi yake, huku Ahmed Ally akithibitisha kwamba ameweza kukubali kwa moyo mmoja kuweza kumwachia Haji Manara kuweza kurejea katika nafasi yake ambayo alikuwa akiifanya kipindi cha nyuma. Hilo ndo swala kubwa zaidi ambalo limeweza kutrend siku ya leo, huku Ahmed Ally ikielezwa kwamba atapangiwa majukumu mapya mara baada ya nafasi hiyo kuweza kuchukuliwa rasmi na Haji Manara. Tuachie maoni yako hapo chini ya comment section, lakini pia nikukumbushe wewe ambaye bado hujajiunga nasi, bonyeza maandishi yaliyoandikwa subscribe hapo chini ya video hii, kisha itatokea alama ya kengele. Asante sana.